Vitabu vya dini na tamaduni nyingi duniani huamini kuwa mwanamke ni mtu mwenye thamani sana na hatakiwi kukutana kimwili na mwanaume hadi pale atakapoingia kwenye ndoa. Dhamira kuu ya kuwekwa sheria, kanuni na taratibu hizo ni kuepuka mimba za nje ya ndoa, magonjwa mbalimbali ya ngono na migogoro ya kulea watoto. Hii imekuwa ni tofauti sana na tamaduni ya kabila la Ovahimba lililopo kaskazini mwa nchi ya Namibia, ambapo mgeni wa kiume anapofika kuwatembelea familia fulani kwa siku ya kwanza katika nyumba aliyofikia, huchaguliwa binti ambaye hajaolewa na hupewa chumba ili alale naye mpaka asubuhi. Iwapo ikitokea wasichana wa nyumba hiyo wote wameolewa, huwalazimu wanaume kupiga kura kumchagua mke mmoja wao kwa ajili ya kwenda kulala na mgeni. Pia mwanamke atakayechaguliwa lazima afanye hivyo ili kuonesha utii kwa mumewe, na hivyo huamini hiyo ndiyo heshima anayostahili kupewa mgeni. Ikifika asubuhi wanapoamka, mwanamke hukaguliwa kama ni kweli ameshiriki tendo la ndoa na huyo mgeni wa kiume aliyelala naye usiku, na ikigundulika hakushiriki, basi huongezewa usiku mwingine. Kabila la Ovahimba huamini kuwa mwanaume yeyote hutembea na bahati, hivyo kitendo cha mgeni wa kiume kulala na mwanamke aliyopo kwenye familia yao huongeza bahati. Kabila la Ovahimba lililopo katikati ya mikoa ya Kunene na Omusati hawaamini kabisa kama kifo kinatokea kwa mipango ya Mungu. Hivyo wao huamini kuwa kifo ambacho hukiita omtiti husababishwa na wachawi. Kwa upande mwingine, kabila hilo wasichana huchaguliwa na baba zao wanaume wa kuwaoa na mahari huwa ni ng'ombe na asali. Takwimu za sensa za mwaka 2010, kabila hilo lilikuwa na watu 50,000 na tayari serikali ya Namibia ilipanga namna ya kuiokoa jamii hiyo ya wafugaji ambayo inaishi karibia na jangwa la Namibe. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.